Sisi tumeanza kujifundisha kwa watu wengi sana kupitia mziki. Kila siku wana makundi yanakuja mazuri, unajua eh? Kwa hiyo sisi ni naweza nikasema kwa lugha nyepesi, unajua sisi tunajifundisha kwa kila msanii anaofanya kundi, hasa wasanii wa mbele, hasa Sauti Sol. Tumejifundisha sana mziki mzuri kupitia Sauti Sol, unajua
Westlife, unajua Westlife, yaani tunajifunza kulingana na P Square, lakini pia mimi katika watu ambao nakuwa napenda sana kuwasikiliza na katika watu ambao wamenimotivate sana katika swala langu la sanaa ni Aslay, kwa sababu Aslay ndiye amefanya kwamba tuamini kwamba unaweza ukawa dogo na ukafanya kitu kikubwa na watu wakakiappreciate.
Yes, kwa mara nyingine tena niko na The Yemen, nimekutana nao kwenye moja kati ya uzinduzi ambao msanii Mayton leo anazindua hapa EP yake, na uzuri kwamba tumekutana kwa mara nyingine washikaji, inakuwaje?
Fresh kabisa bro.
Good.
kama kawaida brother.
Kama kawaida.
Bwana, nimefurahi sana kuona bro, sijategemea.
Mimi nimefurahi zaidi.
Leo umetufuma leo.
Kwanza mimi mara ya mwisho nimewaona mlikuwa mmevaa casual sana, yani unajua mavazi fulani yale, lakini leo mmoja kapiga kigangster zaidi, mwingine classic zaidi. Pengine huu ndio mwenendo wa kundi kwamba mmoja akivaa hivi mwingine anavaa hivi.
Hamna idea ya mavazi imepatikana kwa brother yetu anaitwa Atlanta, umeona manager Atlanta hivyo. Kwa hiyo ka design pia tuko na ndugu yetu hapa, huyu ni kama ni familia yetu, mwanachama kwenye kundi letu pia na yeye yupo. Kwa hiyo yeye ndio katoa idea, si tuvae hivi, mimi natakiwa nivae hivi, huyu anatakiwa avae hivi, ili mradi tuonekane tupo tofauti kidogo kwenye mavazi.
Yaani kiufupi, kama unavyojua ndugu zako wadogo zako kwamba sisi ni watu ambao tutabiriki. Yaani leo tuko hivi, kesho tuko hivi, kesho kutwa tuko hivi, si unajua? Lakini kiukubwa tunasema itifaki imezingatiwa, kwa sababu ni lazima tuoneshe kwamba tunaweza kuubeba uhalisia wa aina yoyote. Kama unavyoona hapa, nikisema na ng'ombe ubunge ndakosa blaza.
Classic sana.
Ndugu yangu ambaye piga vitu vyako. Lakini kwa udhamini wa bro yetu manager Drafter, naye akasema bwana, fanyeni kitu ambacho kiko different, kwa sababu mnakwenda kuna macho ya watu tofauti tofauti, kwa onekeni tofauti, ni mali hata kama mtu akikaa akiangalia sasa, hawa ni wazanini hawa. Kwa tukazingatia hicho kitu bro.
Mara mwisho kwa tunapiga story mlikuwa mna ngoma yenu mmeitoa, maendeleo ya ule wimbo tangu muutoe kwanza mpaka sasa hivi, mapokezi ya watu, mashabiki zenu, umekuwa very positive ama kuna namna fulani inabidi tufunge kamba zaidi kama wasema Dulla Makabila, tuingie sehemu tukafanya mambo fulani ili muziki usidi kwenda.
Kiukweli tutakuwa wachoyo wa shukrani tusipomshukuru Mwenyezi Mungu. Ile ngoma kusema kweli, na nyinyi pia mmesupport katika kiasi kikubwa sana mpaka kufikia ile ngoma ilienda sana sana, na imetufanya basi wenyewe mpaka leo tumekuja hapa. Yenyewe unaona hapa tuna mashabiki wetu wengi sana ambao wamekuja kuja kutuangalia na kuona tuna kitu kipi kipi ambacho kuja kuwaletea. Umeona, na tumeachia ngoma nyingine mpya ambayo naweza tukaachia video Ijumaa ijayo. Ile ngoma imeenda sana viral sana sana sana. Tunapata comment tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wa Dar es Salaam, mikoani, hata nje ya nchi, wanatuambia bwana, hii ngoma yenu ni kali kubwa. Tumeachia ngoma juzi juzi tu hapa, yaani hadi leo hata wiki haijafika, lakini katika mitandao inasumbua sana, tu nisipewe. Kwa kiukweli tunashukuru Mwenyezi Mungu na ngoma imeenda sana, na hii naamini kabisa kama hii leo mmetufukunyua bwana, leo mmetukamata bwana. Tutakuja rasmi kwa ajili ya kuintroduce nyimbo yetu na video yetu kabisa, kwa sababu naamini 69Mediatz ni kitu ambacho kinaibua wasanii wapya, kinatetea vipaji na ni media ambayo iko vizuri, na mimi tutakuja pale, tutakaa vizuri kama kamati hivyo, lakini ilienda sana.
Bwana, leo mmekuja kwenye uzinduzi wa EP ya Mayton ambaye na hakika kabisa mtakuwa mmekuja kubless jambo lake, lakini pia amesema hivi karibuni kuna wimbo pia mtautoa, lakini hamjazungumzia EP. Sasa hivi kulikuwa na wimbi sana la wasanii kutoa EPs, album kidogo album imepungua kuliko EPs. Wakina Yami ametoa EP na watu wengi sana. Pengine labda nyie mmekuwa na wazo la kuja na EP, lakini pia kuja kwenu hapa kumsupport Mayton, tutegemee kitu gani baina ya The Yemen na Mayton? Pengine kuna kazi ama ya Moto Band na The Yemen kuna kazi tutegemee yoyote? So
Haba nataka niseme kitu kimoja, Mayton ni ndugu yetu kuachana na maisha mengine.
Pia kwenye kazi tushafanya naye wimbo tayari, lakini haupo kwenye EP yake. Na sisi kuzungumzia kwa EP, sisi hatujawahi kuachia EP wala albamu, ila tunaenda tunazuria kwenye matukio ya watu, tunajifundisha zaidi, ili hata sisi tukisema leo tunaamua au tunafanya sasa hii EP yetu, umeona, tunaiachia kwa namna fulani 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 na fulani, kwa sababu tayari tu vitu kibao tushavijua kupitia watu, unajua. Kwa hiyo mi nyimbo nimezisikia kabla hapa ya leo ya EP ya Mjanja ya ndugu yangu Maytoni. Kwa hiyo naamini anachokifanya, naamini uwezo wake, umeona. Ndio maana ukiangalia kwenye bango lake wamekuja wamemsupport watu wengi sana, si unajua eh? Umeona, hata nyinyi wenyewe pia naamini mmekuja kumsupport kwa sababu kuna kitu fulani anacho, si unajua eh? Kwa mimi natamani kuona Watanzania zaidi wanamsupport, si unajua eh? Kwenye EP yake, umeona, inazidi kwenda mbali, tuone mabadiliko leo hapa kuanzia sasa hivi, kesho ikiamka tuone mabadiliko makubwa kwenye EP yake.
Lakini kingine cha kuongezea, Maytoni ni familia yetu kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mkubwa Fella. Sisi mziki tumeanza kwa Mkubwa Fella mpaka hapa ambapo tumefikia. Hata tulipoona ndugu yetu yuko katika ya Moto Bendi mpya, tukasema huu ni familia yetu, kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja. Tusiposapotiana wenyewe kwa wenyewe, naye atatusapoti. Kwa hiyo tumekuja kujitolea kwa ndugu yetu kusapoti, ili hata kesho na kesho kutwa tukiwa na jambo letu tunaweza tukafanya. Sisi tuna ngoma nyingi bro, yaani ngoma ambazo zipo katika batini, ambazo rangi sisi katika simu yangu hapa sasa hivi tuna ngoma zaidi ya 300. Tunaweza tukaachia album, tunaweza tukaachia EP, tukaachia album EP, lakini bado tuna njaa. Tunataka Watanzania tusikilize kwanza. Tukaachia EP ile pale ngoma labda 5, 7 ngapi, wataona hawa vipi. Lakini kiukweli tu bro, kuna vitu vingi ila tunajifunza kulingana na wenzetu wanachokifanya, tunaangalia wenzetu wanafanya vipi na sisi tufanye vipi. Na mimi ipo siku tu, siku za karibuni, siku za usoni tu tutakuja kualika bwana ndugu zetu bwana, tunaachia EP yetu na mtakuja kwa ajili yetu ndugu zangu.
Na kati yenu nyinyi naamini wote mtakuwa ni waandishi wazuri, au kuna mmoja ni mwandishi mwingine ana sauti nzuri? Unajua kuna ile mwingine, wao mwanangu wewe mzuri kwenye kitu hiki, wewe mzuri. Pengine wote nyinyi mnaandika au mmoja ndo anaandika?
Sisi bwana ni ngoma draw. Yaani sisi katika swala, yani natamani siku tukiwa tunatengeneza kazi studio tualike. Sisi ni wabishi sana.
Nakubali ngoma draw.
Siamini kama anaweza akasema anafananisha mimi na yeye, lakini kama yeye kaamini hivyo basi hamna shida.
Wewe mdogo wangu, wewe.
Nyesi ndio mnasikiliza, kwa ndio mtaamua.
Bwana, yani sisi katika muziki wetu producer wetu hapa huyu aturekodia, sawa?
Anaelewa. Aba aseme kitu kimoja Mox. Mox sema kitu.
Producer nani mkali hapo kwenye maandishi?
Mimi na imani kwamba wote wakali, wote wakali kwa sababu na project kama mbili, umeona, na Bongo Flava moja na Singeli moja. Lakini kwenye kutunga au kwenye kupata kitu kizuri, waga ndugu yangu Chunky anakuwa yani anakuwa kama na maoni tofauti, japo sometimes anaweza mtoto akanipa idea kwamba da Moxie kuna kitu mbona kama tukieka, lakini huu Chunky anaweza kaniambia Moxie no, hebu tuongeze kitu fulani, lakini kwa mawazo ya wote tukichanganya basi tunakuwa tunapata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini katika uwezo wao, hawajawahi kuniangusha.
Wote wako vizuri yani.
Wote wako vizuri, yani perfect.
Kiufupi anko, kiufupi. Huyu bwana ni Yanga, mimi Simba. Tukikutana katika maiki, lakini si kiubaya, a. Tupo katika kutengeneza.
Yaani
Nitakapoimba kitu ambacho hakiko sawa, bwana sasa bwana, hii project iishe sasa hivi. Hakuna kuimba.
Ikaisha yani.
Ka relax, ka refresh mind, kesho njoo. Atakapoimba huyu kitu kibaya, nitaambia wa babu, hapo ulipoimba hapo sipo hapo. Kaa sikiliza. Akisikiliza alikuwa analeta ubishi, naambia bwana producer, stopisha. Tuondoke tukalale. Turudi kesho. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunahakikisha kwamba muziki ambao tunatengeneze ni mzuri. Tusipokuwa na ushindani sisi wenyewe kwa wenyewe, hatuwezi kutengeneza kitu kizuri hata siku moja. Ni lazima sisi kama sisi tukae tuangalie, bwana, huu muziki umekaaje? Uko sawa? Mashairi yamepangiliwaje? Mashairi yako sawa? Kuna time mimi mwenyewe nakuwa naona, mbona kuna kitu fulani kinanishinda. Mwanangu ananiambia piga hivi. Kuna time mama mwanangu mbona kitu fulani kinamshinda. Piga, yani ndio maana tumekuwa the team crew, kwa maana lake langu langu lake hivyo. Lakini katika swala la muziki baba, Si ni wabishi sana, tunabishanaga sana kutengeneza kitu.
Nzuri, wote mmesema ni waandishi wazuri. Ili sakata la Mbosso kuandikiwa wimbo wa vesi ya Power ya Diamond ilipita mule na nini ikaja ikatoka. Mimi naamini nyinyi kama wasanii saga mlikuwa mnaifuatilia sana kwa undani zaidi. Diamond anakuja kuandika waraka, anamwambia nimekuandikia ngoma nyingi sana. Mbosso akataja ngoma ambazo Diamond amemwandikia Mbosso. Pengine nyinyi kama wasanii ambao mnaandika pia, issue ya kumwandikia msanii mwingine huwa ni shida zaidi au inakuwaje?
Kaka, mimi sio kwa ubaya, na tupo kwenye timu ya mtu yoyote na tuingilie mambo ya watu na siri zao. Labda kuzungumza kama sisi wasanii tunavyojua, kuandikiwa mziki ni kawaida kwa msanii. So unajua sometimes mimi naweza nikaandikiwa mziki na mtu kabisa asiyoimba kabisa, hajawahi kuimba hata siku moja, akaniambia imba kitu fulani, na mimi nikaja nikakiimba kwa idea yangu na mawazo yangu, nikakipata kitu kizuri. So unajua, kwa hiyo mimi siwezi kusema kuandikiwa ni ujinga au ni ujanja. Ni hali ya kusapotiana bwana, mimi nakusapoti, umeona ili mradi jambo lako liende sawa au wimbo wako uende sawa, uende vizuri, upate matunda kupitia huo wimbo. Si unajua hivyo. Kwa hiyo hamna, mimi sioni jambo baya.
Swala la mtu kuandika katika nyimbo yako sio ujinga, kwa sababu ili upate kitu kizuri lazima ushirikiane na watu. So unapokuwa unashindwa ku appreciate hata idea ya mstari mmoja ambao wewe mwenyewe kichwani mwako labda ulifikiria kushinda, mwenzako akwambia fanya hivi, inabidi u appreciate katika asilimia zote, si unaelewa? Kwa hiyo kuandikiwa kitu na mtu, kwa wasanii wengi sana wakubwa wanaandikiwa, na ili upate kitu kizuri kaka, nakwambia leo hii nakupa. Wasanii wengi sana, usione ngoma hii imeenda, msanii akasema bwana, hii ngoma ni idea yangu mimi peke yangu. Hamna hicho kitu. Kuna kabineti ya watu wengi tofauti tofauti ambayo wanasema bwana, hii melody ukisema kule itakaa na ukiweka na vile vile iko hivyo. So katika swala hilo hapo mimi naamini kitu hichi, ushirikiano unajenga kitu. So unapokuwa unasaidiwa au unapokuwa unashirikiana na mtu kitu chochote, mpe appreciate zake, hata kama asiposhiriki katika nyimbo yako yote, lakini kama ameshiriki nusu, kwamba ametumia muda wake, amefikiria nyimbo yako, amewaza kwamba kitu fulani kifanya hivi hivyo hivyo. So mimi sioni kama ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida kwa kila msanii kuandikiwa, kwa sababu hata sisi wenyewe sometimes unaweza kwenda studio, naambia hii ngoma hii iimbe hivi hivi, hatuachi, tunaimba vile ilivyo, lakini unaimba katika ubora wa msanii kwamba huyu ameimba hivi, mimi ngoja niimbe kama Chunky Bella, mimi ngoja niimbe kama Sumatoto. Inakuwa iko hivyo bro.
Okay, sasa tu finalize hivi. The Yemen ni kundi. Kama kundi, mimi naamini kwanza kila msanii anakuwa na inspiration. Kuna msanii ambaye anamtazama. The Yemen naamini pia kuna watu ambao wana kundi, nyinyi huwa mnawatazama. Pengine watu gani kwenu ni mfano wa kuigwa? Yaani mkiwatazama ndio mnapita kwenye njia zao yani.
Ya, unajua nikwambie kitu kimoja, sisi tumeanza kujifundisha kwa watu wengi sana kupitia mziki. Kila siku wana makundi yanakuja mazuri, si unajua? Kwa hiyo sisi ni naweza nikasema kwa lugha nyepesi, si unajua sisi tunajifundisha kwa kila msanii anaofanya kundi, hasa wasanii wa mbele, hasa Sauti Sol. Tumejifundisha sana mziki mzuri kupitia Sauti Sol, si unajua?
Westlife, unajua Westlife, yaani tunajifunza kulingana na P Square, lakini pia mimi katika watu ambao nakuwa napenda sana kuwasikiliza na katika watu ambao wamenimotivate sana katika swala langu la sanaa ni Aslay, kwa sababu Aslay ndiye amefanya kwamba tuamini kwamba unaweza ukawa dogo na ukafanya kitu kikubwa na watu wakakiappreciate. Kwa shout nyingi sana zinaenda kwa Aslay kwa sababu ni mtu ambaye alitumotivate, tukakaa tukasema kwamba sisi wenyewe tukiamua kwa umri wetu tunaweza. Sisi sio wakubwa, unaweza kuwa na videvu hivi lakini sisi sio wakubwa, unajua lakini tuko tunaangalia wenzetu wanafanya nini, tunatengeneza vipi, wao wanatengeneza vipi, na sisi tufanye vipi hivyo bro.
Basi asante sana kwa muda wenu The Yemen, endeleeni kuenjoy siku ya EP na producer, asanteni sana.
Ya, nashukuru sana.
Nashukuru kaka.
Cha kumaliza, mi napenda kuwaomba Watanzania, kilio changu mimi bado kimoja kila siku, bado hatujaona support zao, si unajua mimi natamani interview inayokuja niseme sasa Watanzania wenzangu, umeona Asanteni kwa shukrani nyingi kwa hili hapa mtufanyia.
Okay.
Sisi tunataka tuwe namba moja hapa Tanzania, kundi namba moja Tanzania. Tunatamani sana, ndio maana tunaomba kila siku Mwenyezi Mungu, asubuhi, mchana, usiku, na crew letu nzima la Dream Sound Music, tunajua tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tufike wapi kwenye ndoto zetu. Kwa hiyo Watanzania nazidi kuwaomba, tunawaomba, tunawaomba, tunawaomba. Tuna wimbo wetu mpya unaitwa Nisipewe. Umeona? Video hivi karibuni tunaiachia. YouTube tunatumia The Yemen. Instagram mimi peke yangu natumia Sumatoto, ndugu yangu
Bwana, mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila bwana katika swala la outfit nini. Drapta, Drapta. Njoeni bwana, njoeni ngota Drapta. Bwana, hii ndo cabinet ambayo ilikaa ikafikiria kwamba ndugu zetu wavae vipi. Njoeni bwana, familia yetu bwana. Huyu ndo alozingatia bwana katika swala la outfit bwana, mtu mzima. Bwana. Bwana, shout sana.
Bwana, umevaa bei gani hapa leo?
Hapa ndugu yangu naweza kusema mamilioni ya pesa, si unajua? Wewe mwenyewe unaona vitu vinajieleza.
Milioni ngapi?
Babu, wewe mwenyewe unaona haina haja ya calculation hapo. Yaani simuliki hiyo. Si unajua?
Sawa bwana.
Yeah.
Bwana, asante sana mshikaji kwa kumaliza interview na washikaji, lakini shout out kwako ambaye umewavesha, wametupia vizuri. Mimi nimewasifia.
Ni meneja wa ubazi wetu The Yemen, pia ana support muziki, si unajua kama unavyoona mameneja wengine kwenye muziki. Kwa hiyo ni brother mwenye moyo, umeona, ana moyo kama ulivyomuona Mawala mwenyewe, kama unavyojiona wewe, si unajua ni moyo tu kujitolea, si unajua. Pia tuna project nyingi sana, sitaki niongee sana kwa sababu tutawaita ya kwetu sisi na brother mwenyewe.
Nakuja hapa kama familia hii leo, mmetufukunyua, mmetusaka, mmetupata. Kikweli bwana, nashukuru na msichoke kutusupport kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana katika sakata yetu la muziki, na tunaombea mema zaidi na mzidi kutusupport zaidi ya hapa, tuzidi kufikia sehemu fulani. Nashukuru sana.
Labda ya kumaliza, labda brother yetu kama kuna chochote cha kutuambia au kuambia Watanzania wapate kujua kupitia sisi, unaweza kuongea.
Na bwana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba mpaka sasa hizi tuko hapa. Najua kuna watu wengine walitamani tuwepo wote pamoja tushirikiane kwenye event kama hizi, lakini unakuta ndio hivyo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi nipende kuambia mashabiki wa The Yemen na wa Tanzania kwa ujumla, kuna mambo mazuri sana yanakuja. Mziki mzuri, mziki safi, mziki burudani, na tumejipanga kwa burudani ya kishindo yani. Unajua? Yeah. Oh, ni hivyo. Na ninyi ni media, nawashukuru kwa support zenu. Na mnakuja kama hivi kutusupport kwenye majambo yetu, inakuwa ni kitu kizuri, unajua? Yeah, kwa hiyo mna push na sisi tuna push, safari inakuwa ni moja, tunafika kwa haraka. Yeah, of course.
Asante sana mimi.
Mimi nashukuru sana bwana.